Natamani niache kufanya sanaa, nijaribu kufanya hata kazi zingine nione, lakini nawezaje? Nawezaje kufanya kazi nyingine hali ya kuwa bado sanaa naipenda? Na kitu ambacho kinaniumiza kichwa ni kwa nini madirekta hawezi saidia mtu bila kumpa changamoto, na sasa sisi watoto wa kike. Na kitu kingine, kwa nini mtoto wa kike anapoanzisha kitu watu wanadharau hawezi kutimiza? Nilikuwa natamani kwangu mimi iwe ni kitu cha tofauti. Sijui nifanyeje, maana sina watu ambao wananisapoti kwa karibu zaidi tofauti na kakaangu.
Poteza wangu muda, shule nikavuruga, umekuwa msaliti Yuda, hadi najuta ni mpakani hii sana nye acheni tumina lewa till I die. Mewekeza pesa mingi haijanilipa bado naidai. Toka niko skuli na upepo ila sivumi, shagombana na wazazi wakiamini ni huni. Changamoto za sanaa usichukulia kawaida, kama unabishi muuliza tachozi rider. Sometimes not sleep, tunakesha location. Dadu kile kusapota nataka rushwa ya ngono. Shout it to my
Oya sister, vipi? Mbona unaonekana kama ile una mawazo sana? Nini shida?
Hamna kaka, kuna kitu tu nafikiria.
Ah, hamna kitu wakati unaonekana unalia. Hiyo inakuwaje kwamba hamna kitu wakati unalia?
Kiukweli kaka, nimechoka. Unajua kabisa sanaa ni kitu ambacho nakipenda kutoka ndani ya moyo wangu. Ni kitu ambacho na ndoto nacho. Lakini hapa nilipofikia nahisi kushindwa, nahisi kuchoka kwa sababu sioni faida ya hiki kitu.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu nikikutoa wewe, hamna mtu ambaye yuko upande wangu. Zaidi ni kwamba wananikatisha tamaa. Wanasema mimi siwezi chochote, niachane na sanaa. Kwaona mimi naona bora niache kwa sababu sioni hata matunda ya hii sanaa ninayoifanya. Lakini hapa nilipofikia nimechoka, nimeshindwa. Naona tu bora niachane nayo.
Sikiza nikwambie kitu sister. Sawa. Kwenye maisha hakuna dhambi kubwa kama kukata tamaa. Unatakiwa uipambanie ndoto yako. Uhakikishe mpaka unatimiza ndoto zako, malengo yako. Unajua sister, mimi huwa nakuangalia sana, unaonekana wewe ni msanii mzuri sana. Umeona? Na una kitu ndani yake. Hivyo nakuona mbali sana. Sitegemei kama unaweza kuniambia kwamba wewe eti unakata tamaa ya sanaa. Mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Changamoto ni sehemu ya maisha. Umeona? Kwa hiyo mimi nataka wewe uendelee kupambana. Yaani isitokee changamoto yote kusema tunakukatisha tamaa wewe kuacha sanaa. Ufanye mambo mengine, utafanya mambo gani? Wakati tayari hapo ulipo una kitu ndani yako ambacho kinaweza kukufikisha sehemu nyingine kabisa. Si unanielewa? Mimi nipo na wewe na nina imani kabisa kwa sababu najua wewe una kitu ndani yako na unaweza ukafika mbali.
Ni sawa, lakini wewe tu hutoshi kutimiza ndoto zangu. Sawa kaka, lakini sanaa inahitaji pesa. Afu sisi hatuna pesa, sisi ni maskini, hatuna uwezo wa kujitosheleza. Pale ambapo watakuwa wanahitaji mchango wa location. Wasanii wengine wote wanachanga michango, lakini mimi hakuna siku ambayo nimetoa mchango. Hakuna siku ambayo wameagiza pesa ya location mimi nikaenda nayo. Mimi kila siku nakuaga mtu wa mwisho. Sina hela kama unavyoona familia yetu hatuna uwezo. Na sanaa inahitaji pesa nyingi sana ili kutimiza ndoto. Unahisi hapo tutafanyeje?
Sawa. Mimi nitajitahidi kupambana katika hali na mali.
Ili niweze kwenda kusaidia pesa location. Kwa hiyo nachokiomba usivunjike moyo, wewe hakikisha unafanya sanaa. Sio, unanielewa?
Sawa, acha nijaribu.
Sawa.
Oh, sana. Mana kipaji changu ni kipaji halisi sana, nitimize ndoto zangu nifike mbali sana.
Bora isikali imeingia.
Mbona ongea peke yako?
Ndugu yangu, yaani maisha yamekuwa magumu. Yaani mbona saluni yangu hiyo yote inazidi kufilisika kwa sababu ya sanaa. Yaani sijui nifanye kitu gani ili nitoke. Haya, ukisema kwamba kwetu kwenye familia yetu aliyobaki ni mama tu, wengine wote wameshasafiri kwa Mwenyezi. Hasa namtoa nani sasa nibaki na kitu gani? Yaani mpaka mamangu mwenyewe namhurumia.
Kwa hiyo mara hii tu tayari ushaanza kutoa mtu.
Sasa ndugu yangu, utatoboa bila kutoa kitu?
Sema hapo ni pagumu, sababu mimi mwenyewe nimechoka kikweli. Natamani tu niache sanaa nifanye mambo mengine.
Unajua nini rafiki yangu Omaya? We kipaji unacho kabisa, kipaji nikwambie tu kweli. Sema una shida. Unaona? Yaani wewe ndio maana kwanza ujiulize ukiwa hata pale mazoezini mara ufokewe bila sababu, unaona, mara ufukuzwe. Sasa mimi nataka nikupe ushauri kama rafiki yangu, sawa? Umekuja kwa Maroboyo je? Mimi naomba twende kwa mtaalamu wa kusafisha nyota. Nyota yako ibaki hivi na ng'ang'aa, naona kama sharubu. Utakuwa na kitu. Sawa? Wewe una shida.
Na hicho ndo kitu ambacho kinaniumiza. Kwa sababu mimi ndo wakosolewa, alafu pale mazoezini hamna mtu ambaye ananipenda. Yaani tofauti na kakaangu, hamna mtu ambaye yuko upande wangu. Kwa hiyo ndo maana mimi naona niachane tu na sanaa nifanye mambo mengine.
Yeah.
Nahisi labda sio, yani sijapangiwa kufanya hicho kitu.
Inang'aa hivi.
Hapo ni uongo. Kama wewe mganga ni kiboko, mbona waje kutoa bado tunahangaika wote?
Sema mimi tena, yani mimi nyota yangu sijui makali haina. Ila wewe kwa nyota yako wewe ukiendako lazima inakuwa ni mwanzo mwengi, unashangaa hata muda wote napigiwa simu unaenda kufanya kazi.
Kuna muda nawaza kukata tamaa, napitia changamoto kutimiza ndoto zangu, kisa ni sanaa. Kuna muda nawaza kukata tamaa, oh sanaa, mana kipaji changu ni kipaji halisi sana, nitimize ndoto zangu nifike mbali.
Sana sana we damu yangu we, ingawa chuki fitina juu yangu we.
Sana sana we damu yangu we, ingawa chuki fitina juu yangu we.
Sana sana we damu yangu we, ingawa chuki fitina juu yangu we.
Sana sana we damu yangu we, ingawa chuki fitina juu yangu we. Sana sana we damu yangu we, ingawa chuki fitina juu yangu we.
Katika. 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 Mama Nema katika. Na kiuno katika. Na kitiro katika. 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 Mama Nema mauno. Mama Nema mauno. Katika. Katika. Maraboi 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 katika. Nakanundo katika.
Pozi. Wasanii wi. Asanteni kwa kuhudhuria zoezi. Kuna vitu vitatu nataka nizungumzie leo kwenye wakati wa zoezi. Wewe msanii ambaye umekuja kucheza hapa, ni vyema ungeendelea tu na shughuli zako huko nyumbani za kulima, kufanya biashara, huenda ungetoboa maisha. Lakini wewe msanii mwenye ndoto ya kutoka kisanaa, yaani inamaanisha uigizaji. Kwa hiyo ukifika hapa, kama tu kukatika unashindwa. Yaani kama kukatika tu wewe unaona aibu. Hivi nini utaweza kweli kuigiza? Kwa hiyo unakuwa haupo serious. Kuanzia sasa hivi naomba tuingie moja kwa moja kwenye darasa. Kuna mambo fulani ambayo wewe msanii unatakiwa uyajue. Bila kupoteza wakati, tunataka tuingie kwenye zoezi la serious. Wasanii hapo ulipo, kwanza unatakiwa uvae uhusika wa hasira. Kwa hiyo namaanisha nuna. Hasira. Hasira hatua ya kwanza namaanisha unune. Hiyo ndo hasira hatua ya kwanza. Nuna hapo ulipo wewe, nuna. Nuna. Hasira namba 1. Hasira hatua ya kwanza. Hasira hatua ya kwanza, nuna. Hasira hatua ya pili. Action. Hasira hatua ya pili. Hasira hatua ya pili. Ongeza uhalisia, hasira. Safi, hasira.
Oh, sanaa ni kipaji changu.
Okay, sawa. Nataka msanii mmoja wa kiume aruke stage hapa, aje mbele hapa, inamaanisha. Nataka msanii mmoja wa kiume aje hapa, Marwa. Njoo stage. Wewe ni msanii. Hebu kwanza nuna. Action, nuna. Toa miwani. Nipatie hapa. Haya, nuna. Action, nuna. Kasirika, action. Kasirika, action. Action, kasirika. Umevurugwa, kasirika. Kasirika kaka, ongeza uhalisia, kasirika. Oya. Kasirika kaka, ongeza uhalisia, kasirika. Aya, cheka. Pause. Hasa kama kaka umeweza kukasirika hatua ya kwanza, umeweza kukasirika hatua ya pili, ukafikia hatua ya umekasirika mpaka kupita kiasi. Sasa unawezaje kucheka kwa mara ya kwanza bila kitu kinachokuchekesha? Kwa hiyo kama umeweza kukasirika hatua ya kwanza, ukakasirika hatua ya pili, manake mpaka ukafikia mwisho umekasirika. Kwa hiyo huwezi kucheka tu from nowhere, unacheka tu. Ukicheka tu from nowhere basi umekuwa chizi. Kwa hiyo kuna sababu ya kwanza ambayo wewe itakufanya wewe uanze kucheka. Huwezi kuanza kucheka moja kwa moja tu from nowhere, lazima uanze kutabasamu ndio unafuatia kufanyeje? Kucheka. Kwa hiyo inabidi hilo kwanza mlifahamu kama wasanii. Sijui naeleweka? Nasomeka pote?
Ndio.
Ya, vizuri. Naomba Omaya upande stage. Shuka stage. Omaya, wewe ni msanii, si ndio? Unataka kufanikiwa katika sanaa yako. Kuna vitu vingi sana nimeshawaelekeza kuhusu wasanii kwamba nini unatakiwa upaswe ufanye. Kwa sasa hivi mimi nataka uigize uhalisia kwa sababu kuna vitu ambavyo natakiwa twende tukashuti, nahitaji kuviona kwako.
The first, hapa nilisimama hapa mbele yako. Ya, ni miaka mingi sana ulikuwa ukinitafuta, haukuweza kubahatika kuniona. Leo ndo umeniona. Emfanya assume kuwa mimi ndo nimehusika na mauaji ya wazazi wako, afu leo first ndo umeniona. Sijui una kipi cha kuniambia. Ninaomba ujicontrol, sitaki unikabe, ila naweza naomba uzungumze kitu ambacho mimi mpaka nitaona haya kuwa kwamba wewe nilichokufanyia sio kitu sahihi. Kwa hiyo kama unaweza kufoka foka, lakini huna uwezo wa kunikaba wala kunifanya chochote, lakini zungumza ambacho wewe utajisikia kuzungumza. Be serious, double action.
Unajisikiaje kwa kuniacha yatima? Unajisikiaje kwa kuwa wazazi wangu? Nakuchukia sana kwa sababu wewe leo ndo chanzo cha mimi kushindwa kumaliza masomo yangu, nikashindwa kutimiza ndoto zangu. Nakuchukia. Katika watu nawachukia, wewe ni namba moja. Nakuchukia. Katika watu naowachukia, wewe ni namba moja. Leo mimi naitwa yatima kwa sababu yako. Unaweza kuniambia wazazi wangu walikukosea nini wewe? Babangu, mamangu alikukosea nini wewe mpaka fikia hatua kunifanya mimi leo nikawa yatima? Wewe ni mtu mbaya, ustahili hata hiyo pumzi unaipumua sasa hivi, kwa sababu ulitoa pumzi ya wazazi wangu ambao bado nilikuwa na wahitaji, ambao ndo walikuwa ni kila kitu kwenye maisha yangu, ukanifanya mimi nikawa yatima, nikashindwa kumaliza masomo yangu kwa sababu yako.
Pause. Kiuhalisia unafanya vizuri sana dadangu. Lakini nikikutazama unaweza ukafika mbali, isipokuwa inatakiwa uongeze juhudi. Unafanya vizuri sana. Nataka msanii mwingine wa kiume. Pause. Kiuhalisia unafanya vizuri sana dadangu. Lakini nikikutazama unaweza ukafika mbali, isipokuwa inatakiwa uongeze juhudi. Unafanya vizuri sana. Nataka msanii mwingine wa kiume. Bila shaka unaweza ukashuka stage. Msanii mwingine wa kiume stage. Wewe hapo kaka, njoo stage. Wewe mwenye ankiki. Nakuomba stage. Unajua sanaa ina mambo mengi sana. Sio kwamba niliyesimama hapa ndo mimi nimeiweza sanaa. Nipo hapa kwa ajili ya kukuelekeza nini ufanye na uweze kufikia malengo. Kwa hiyo simaanishi mimi najua sana. Brother, uko vizuri, muonekano unao wa kisanii, lakini kitu pekee ambacho unaweza kukifanya ni uhalisia. Hapa tunaigiza mazoezi ya uhalisia. Ninataka ucheze kitu kimoja. Mimi hapa niliyopo mbele yako wewe ni mtu ambaye nimekufanyia dharau, nimefanya mengi mabaya kwa ajili yako, lakini sasa mimi nina nguvu, nina pesa, hauwezi kunifanya chochote kile. Na leo umebahatika kuniona, lakini umebahatika kuniona, huwezi kunifanya chochote wala hauwezi kunigusa. Si unanielewa vizuri? Ila nimekutendea ubaya, sijui nimekukosea nini. Ninaomba ubuni. Nipo mbele yako hapo nanitazama. Be serious, double action.
Omasi, hivi nimekukosea nini? Nini ambacho nimekukosea na kuuliza? Wewe ndio kunitendea vile? Hata kama bro na pesa, lakini sio hivyo. Laza, kweli ni wakula na mke wangu. Mambo mangapi nimefanya juu yako? Blaza, mbona unakosa hata huruma? Hivi wewe ni mwanaume kweli? Unakosa hata kunihurumia mwanaume mwenzao kweli? Blaza, acha nikwambie kitu.
Hata kama ni pesa unazitumia vibaya.
Unajua bro, umezungumza na kusikiliza, najua una jambo la muhimu unataka kuzungumza na mimi. Kumbe bro unakuja kuniambia, unakuja kuniambia, mtoto wa kiume unakuja kuniambia mbele yangu. Bro, kama wewe huna pesa, wewe ulishindwa kumsaidia mpenzi wako, ulitaka nifanye nini? Ulitaka nimpe pesa bure yule? Ulitaka nimpe pesa bure? Ni lazima aifanyie kazi bro. Kwa hiyo ninachokushauri, tafuta pesa, fanya kazi ili uweze kumsaidia mpenzi wako, vinginevyo wauni tutamshona. Oya, tutamkaza.
Brother, sikiliza nikwambie, sawa? Kama unatumia pesa hamna shida. Nitafanya kama unavyoamua.
Pause. Relax. Wasanii asanteni kwa mazoezi. Nadhani moja kwa moja nitakuwa tukae kwenye nafasi zetu.
Kuna muda nawaza kukata tamaa, napitia changamoto kutimiza ndoto zangu. Kisa ni sanaa, niliuza mwili wangu nitimize ndoto zangu, nimeambulia maradhi. Oh, oh, oh.
Wasanii mi nadhani niende moja kwa moja kwenye pointi. Ni kwamba swala lililopo mbele yetu hapa ni kujadili kuhusu movie ambayo tumepanga kwenda kuishuti. Kifupi ni kwamba labda niwaahidi tu, hii movie ambayo tutaenda kuishuti kwa sasa itakuwa ni bonge la movie. Yaani mimi nikiwatazama nyinyi na waona mbali, nisiwafiche. Ni kwamba kwa sasa hivi kinachohitajika ni muweze kutoa michango ili tuweze kukamilisha zoezi letu la movie. Wasanii ni kwamba niwaombe kitu kimoja, kesho tutakutana pale kwa Mama Neema juu kwa ajili ya kujadili mipango ya kwenda kushuti movie. Kwa hiyo fika mapema bila kuchelewa ili tuweze kukamilisha zoezi letu.
Oh, sanaa, maana kipaji changu ni kipaji halisi sana, nitimize ndoto zangu nifike mbali sana.
Ndugu zangu wasanii, ni muda sasa wa kuanza kikao chetu rasmi, kwa sababu kwanza niwapongeze kwa kuwahi kufika. Umefika muda mwafaka. Najua hii sehemu inatufaa kabisa kwa ajili ya kujadili kuhusu project yetu ya movie mpya ambayo tunatarajia kuifanya hapo kabla. Nafikiri hili eneo lina utulivu na ukimya, kwa hiyo tunaweza tukajadili mambo yanayoendelea ili tupate point nini tufanye ili tuweze kufanikisha jambo letu. Bila kuchelewesha muda, mada iliyopo sasa hivi, tunahitaji mchango wa pesa ili tufanikishe kushuti movie yetu tuliyoipanga. Nimejaribu kuongea na director ambaye atahusika katika kutushuti hii movie yetu. Director ameomba shilingi 800,000. Sijui tunafanya nini kwa sababu nikicheki kwenye mfuko wetu wa kikundi naona kuna 200,000 tu. Sasa nahitaji mawazo yenu, tunafanyaje ili tuipate hiyo 600,000 iliyobaki? No, 500,000 nafikiri. 600,000? 600,000. Tunafanyeje? Na nahitaji mawazo yenu, tufanyeje ili tuweze kupata hiyo 800,000, ikamilike 800,000, tuweze kumuita director aweze kufanikisha zoezi letu la kushuti.
800,000 yote hiyo. Au anataka kalee familia yake nini? Ah, mimi siwezi kuchanga 800,000 wewe, 800,000 tu mtu, 800,000 hela. Wala ningesema hata 200,000 tuka wewe 800,000 mimi sitoi. Nitulie wapi? Tunamwambia ukweli.
Sawa.
Asante teacher. Mimi nadhani kwa hiyo hesabu ambayo umeisema, kwanza tuangalie tupo wangapi, na kama labda kuna wengine wanajiunga sawa, ila kama ni sisi wenyewe tuangalie kama tutaweza kuchanga 50,000 kwa kila moja, 70,000, laki hivyo. Tupige hesabu kwa watu tuliopo hapa, tujadili tutapata shilingi ngapi, tuangalie namna ya kurecover. Mimi ndo nadhani tufanye hivyo.
Asante teacher. Lakini kwa hapo hivi mnaonaje tukatafuta director mwingine, kwa sababu nikiangalia huyu director anaonekana ana gharama kubwa sana ambayo sisi hapa tukichanga haitoshi. Unaonaje tukaachana na huyo tukatafuta director mwingine ambaye anaweza kufanyaje? Anaweza akaja akatushuti wa gharama nafuu. Unaona, kwa sababu nikiangalia 800,000 kwa hawa sidhani kama itakuwepo.
Sawa. Ni sawa, lakini unajua kwa mtu ambaye ana shida, yani anataka kutoka. Unajua sanaa sio rahisi kama mnavyodhani. Sanaa ni gharama. Karibu.
Mimi pia nampinga Kiti kwa wazo lake hilo la kwamba tumkatae director huyu mwenye bei kubwa. Hata yeye pia director mwenye bei kubwa naye ni mzuri vile vile. Tunaweza tukamuomba akatupunguzia bei, tukaachana huyo mwenye bei rahisi.
Sawa, nimekuelewa. Sawa. Sawa.
Samahani mwalimu, unayajua maisha yetu sisi wasanii. Hiyo 800,000 naona ni kubwa sana. Hata kama tukisema hapa wasanii wote tujichange, sidhani kama kuna mtu hapa ana uwezo hata wa kutoa 200,000. Kwani hawezi akapunguza hiyo gharama ikawa chini kidogo, ili tuweze kujua hapa tunachangaje? Maana hata tukisema tuchange 50,000 50,000 ni kubwa. Kwa upande wangu mimi ni kubwa sana hiyo 50,000. Sina huo uwezo.
Jamani wasanii wenzangu, hiyo pesa ni kidogo sana ukijituma, na ili upate kitu kizuri utoe pesa.
Ndio.
Mimi nikiona wasanii tuko wengi sana, hata kama angesema milioni tungeichanga kama tuna nia, tunaichanga na tunaipata.
Safi kabisa, safi.
Kweli kweli.
Wasanii kama hawa ndio mnatakiwa.
Tupate kitu kizuri.
Ya.
Unaweza kuleta director wa bei poa akaboronga tu kazi yetu. Kwa hiyo jamani, tusikate tamaa, tupambane kupata hiyo pesa mpaka tuifanikishe.
Safi kabisa. Wasanii kama nyinyi mnaopenda kujituma ndio huwa nawapenda mimi. Una kitu wewe. Acha wasanii ambao wanakuwa wanakata tamaa. Pesa pesa kitu gani? Usanii ni gharama. Sasa sawa, mimi nakuunga mkono. Sasa mimi naona tuchange shilingi 50,000 50,000, inayopelea nyingine mimi nitaongezea, au mnasemaje? Kwa hiyo ondoweni shaka. Niwatakie safari njema jamani.
Kuna muda nawaza kukata tamaa, napitia changamoto kutimiza ndoto zangu. Kisa ni sanaa, niliuza mwili wangu nitimize ndoto zangu, nimeambulia malandi oh.
Neema vipi?
Safi.
Wewe umeniita, shida nini?
Si unajua tena baby, afu mchango ambao umesema hapa ni mkubwa sana. Afu ukiangalia mimi mwenyewe sina kazi. Vipi utanichangia ili niweze kutimiza ndoto zangu?
Du. Hapo tunafanyaje sasa? Hauna balance yoyote?
Yaani kiukweli sina.
Da, mimi mwenyewe hapa ni 50,000 tu. Sisi tunafanyaje? Ila subiri tutaangalia. Nitaenda kuangalia harakati zangu huko kama zitakaa fresh. Nitakutolea.
Kisa ni sanaa, niliuza mwili wangu nitimize ndoto zangu, nimeambulia malandi oh, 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 sanaa.
Kama nilivyokueleza, nilikuwa nahitaji support yako. Yaani nilikuwa nahitaji mchango 50,000 kwa ajili ya kwenda kufanikisha movie ambayo tunaenda kuishuti sasa hivi. Yaani ni bonge la movie. Yaani naamini tukilitoa hilo bonge la movie, hiyo movie ikishatoka itakuwa bonge la star kimataifa. Yaani kwanza hawa kina Mati, sijui kina Manyanya, kina Violet, sijui kina Najma, hawezi kuniambia chochote. Mimi nitakuwa bonge la star.
Na naamini kabisa maisha yetu atakuwa mazuri kakaangu. Sisi ndio tutakuwa mastaa wakubwa. Sijui unanielewa kakaangu?
Ubebe. Kwa uwezo upi? Nobaho tura marogo ya muntu. Nisikilize. Wengi wamecheza movie wa kina Omasi, wamecheza offside. Ile tuliwabona baletemba chitambe to bale yara mitani. Wametoka wapi? Wakuigiza we Tanzania, wakuteba ubebe. Nisikilize. Wakuigiza wapo India. Akagetaka kuchikuchi hotai. Alafu unaniambia wewe ujue sita. Sita wandoke. Nisikilize. Balizo shogera ni wele nyapumbavu yeneyo. Takurudisha chato kontiro chanto homimwa. Uende kwa mama. Unaniambia mambo ya kipumbavu pumbavu hapa. Wewe ukalingana na kamati. Hivi na masara shiza na mwani kebe. Hebu bokaga. Nyanyuka hapo. Kapike. Change. Tena uivishe haraka. Wewe unamela manya pumbavu pumbavu. Yaani wewe ukalingana na machi wewe. Kareke kiga Hindi ya makuchi kuchi hotae. Unakuja kuniambia wewe star wa Tanzania wewe.
Nilipe tu mimi nataka unilipe tu. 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 Poteza wangu muda, homu nikavuruga, umekuwa msaliti Yuda, hadi najuta ni mpakani hisana, nye acheni tu mimi nalewa till I die. Mewekeza pesa mingi haijanilipa bado naidai. Toka niko school.
Vipi, mbona uli?
Nilikuwa nishakula.
Hmm?
Nishakula.
Stua stua hata kidogo.
Unajua nini kaka?
Eh.
Kuna kitu nafikiria kinaniumiza kichwa kweli.
Nini tena?
Jioni tutakapoenda mazoezini, natakiwa tuende na hela ya location.
Eh.
Na hela yenyewe ni kubwa, 50,000. Kwa hapo naumiza kichwa, nitaipataje hiyo hela? Maana hiyo hela ni muhimu, inahitajika kwa ajili ya chakula, nauli na mchango wa location.
Sawa. Wewe usiwaze. Sawa. Acha mimi nipambanie hili. Tuone. Sawa. Nitakupatia hiyo hela utapeleka.
Kweli?
Ya, nitakupa hiyo pesa. Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi. Sababu nikimaliza kula hapo dili langu moja nataka nikafanye. Ngoa.
Utashukuru sana maana utakuwa umenisaidia sana nikipata hiyo hela.
Basi sawa. Haina shida.
Nilipe tu mimi nataka unilipe tu. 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 Poteza wangu muda, shule nikavuruga, umekuwa msaliti Yuda, hadi najuta ni mpakani hisana, nye acheni tu mimi nalewa.
Lisa, Meli.
Hebu ni shoga yangu. Pesa. Karibu.
Asante shogangu za kazi. Shogangu, nimekuja na ubuyu wa moto, tena wa moto kweli kweli, sio wa moto kidogo. Neema, yule rafiki yetu Neema, sawa, anadai kwamba wewe hautatoboa kwa biashara yako hii ya maandazi. Huwezi kutoboa, maana inatakiwa tuende location, inatakiwa mchango wa location.
Kwani yeye amekuwa nani? Yeye ni Mungu? Kwanza stejini penyewe tu mwenyewe hawezi. Hamna lolote. Hapo anakuja kwambia tu mimi sitoboi.
Kutoboi ndio hii hapa kubwa kuliko. Anasema huna lolote, unategemea kutoka na madirekta ili uonekane kwenye movie. Shogangu upo?
Mimi nitoka na director. Mimi najiweza. Alafu kamwambie kama imekutuma, mimi siwezi kutoka na madirector.
Habari ndio hiyo shogangu, mimi ubuyu nishakupa na nishakwambia. Mimi ndo naondoka hivyo. Hivi shogangu, hamna hata chai? Mgeni mleta ubuyu hata chai hamna kweli? Si unipate chai jamani?
Shoga yangu. Maana ushakula mawili, sijakudai hata hela. Bado unataka chai? Mkuwa na shukrani.
Haya shogangu, tumandazi tuwili tu, tumekutoa macho, umekodoa. Ka.
Haya, mimi ndo naenda, tutakutana mazoezini.
Kuna muda nawaza kukata tamaa, napitia changamoto kutimiza ndoto zangu. Kisa ni sanaa, niliuza mwili wangu nitimize ndoto zangu, nimeambulia mala.
Nilipe tu mimi nataka unilipe tu. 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 Poteza wangu muda, homu nikavuruga, umekuwa msaliti Yuda, hadi najuta ni mpakani hii sana nye acheni tu mimi nalewa till I die. Mewekeza pesa mingi haijanilipa bado naidai. Toka niko skuli na upepo ila sivumi, shagombana na wazazi wakiamini ni huni. Changamoto za sanaa usichukulia kawaida, kama unabishi muuliza tachozi rider. Sometimes not sleep, tunakesha location. Shout it to my brother, unaniunga mkono. Naibu na kabu napiga roba nipate pesa ya promo.
Oya. Vipi?
Mzee shwari mzee, vipi?
Unaenda wapi?
Unatoka hivi naingia maskani mzee.
Sasa sikia mwanangu.
Wa vipi mzee?
Mbona kama una kizuri hicho hapo?
Wa hii mali ya bei mbaya mzee, unaelewa? Wa vipi mzee, mbona sikuelewi mzee?
Eh? Hicho kizuri vipi mwanangu?
Wa vipi?
Sasa sikia. Niachie kibegi hicho.
Wa mzee, unajua mali nimeitoa wapi mzee? Hii cha bei mbaya mzee, vipi?
Au sio? Sasa sikia mwanangu.
Wa mzee, wa bro,
Oh, tulia mwanangu, tulia. Sasa sikia. Cheza mwanangu.
wa bro, wa.
Cheza mwanangu. Uzi nini wewe?
Sana tulipe nasi tuwe kama kina JB, Uopa, Uwoya au kama PhD. Umewapa ustaa mpaka Steve Nandalo, upo kama Omaya Gang, yani umetupiga chini
Kuna muda nawaza kukata tamaa, napitia changamoto kutimiza ndoto zangu. Kisa ni sanaa, niliuza mwili wangu nitimize ndoto zangu, nimeambulia malandi. Oh, oh, oh. Oh, sanaa ni kipaji changu, oh sanaa,
Oya sister. Sikia sister. Jambo lako nimelifanyia kazi.
Unamaanisha umepata ile hela?
Yeah.
Utakuwa umenisaidia sana. Maana hiyo hela ilikuwa inaniumiza kichwa, na kama unavyojua kule zoezini, usipotoa hela hauendi location, na leo ndo ilikuwa siku ya mwisho kutoa hiyo hela. Kwa hiyo mimi naomba tu nipatie sasa hivi, nipeleke muda huu nisikae.
ya ngono. Shout it to my brother, unaniunga mkono. Naibu na kabu napiga roba nipate pesa ya promo. Sana tulipe nasi tuwe kama kina JB, Uopa, Uwoya au kama PhD. Umewapa ustaa mpaka Steve Nandalo, upo kama Omaya Gang, yani umetupiga chini.
Sasa sikia. Dudu wa hapa mwanangu, sawa? Kwa hiyo kisha wewe unafanya kweli.
oh sanaa, maana kipaji changu ni kipaji.
Leo.
Kuna muda nawaza kukata tamaa.
Asante sana.
Ya, wewe nenda kapiga harakati au unasemaje?
Yaani hapa umenisaidia sana. Lazima leo watakubali. Sasa nasemaga mimi sitoagi hela. Sasa leo unaenda kuwafungia mtaa leo.
Basi haina noma. Cha msingi wewe zingatia sana unapoambiwa action. Hakikisha unafanya kweli, sio unapewa action huku unajua kwa maisha yetu tunaungaunga, tunakupa wewe unaenda location, afu unafanya ujinga.
Yaani kwa hii hela kunipatia sitakuangusha. Kwa hii hela lazima nifanye kweli.
Nadhani unajua kabisa maisha yetu jinsi gani yalivyo magumu. Kwa hiyo unapopata pesa kama hiyo, hebu hakikisha unaifanyia kweli.
Usijali. Asante. Ngoja nikajiandae ili niende.
Haina noma.
Nilipe tu, mimi nataka unilipe tu. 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 Poteza wangu muda, homu nikavuluga, umekuwa msaliti Yuda, hadi najuta ni mpakani hii sana, nye acheni tu mimi nalewa till I die.
Wasanii, hii ndio siku ambayo tuliisubiri kwa hamu sana, na hapa pembeni yenu kuna huyu director ambaye ataweza kufanikisha zoezi letu la kushuti movie. Yaani huyu ndiye director atakayeshuti hii movie yetu. Nafikiri nisiwe muongeaji sana, nichukue muda wangu kumkaribisha ajitambulishe kwa majina. Kaka, hawa ndio wasanii wangu. Karibu sana kaka.
Asante. Sijui nyie huku mnatumia salamu gani?
Ni zile zile za wasanii.
Okay. Wasanii wa kwanza niwapeni hongera sana, mmependeza sana. Sikutegemea kama ningekuta mkiwa hivi. Lakini hii ndio sanaa. Basi ningependa kabla kujitambulisha niwaambie mawili matatu yanayotokana na sanaa. Moja, nimeanza na Rumini mpaka kufika hapa. Kwanza kabisa sanaa inahitaji uvumilivu, lakini pia sanaa inahitaji kupambana sana. Sanaa inataka umheshimu mkubwa na mdogo. Sanaa inataka uamini kwamba wewe huwezi kufika bila mwenzako. Lakini kingine, huwezi kufanikiwa sanaa kama huwezi kujitoa. Ndio maana hata wanaomtafuta Mungu makanisani wanatoa sadaka ipasavyo na dhaka, ili tukusubiri siku ambayo Mungu ameiandaa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Hivyo basi namaanisha hivi, inatakiwa tupambane na inatakiwa tufanye mazoezi kwa bidii. Mwalimu huyu ndiye njia yenu, kwa sababu ndiye anayewaongoza. Na katika project ambayo tunakwenda kuifanya itakuwa ni ya kihistoria naamini. Basi nisiongee mengi. Kwa majina naitwa Director Kanu. Hivyo basi nimefika hapa kwa kazi moja tu, kuhakikisha nyinyi mnafanya vizuri, lakini pia na mimi mnaniheshimisha katika tasnia hii ya filamu. Asante. Teacher, samahani, ningependa kama kuna uwezekano nipe dakika moja mbili kwa ajili ya
Hamna shida, unaruhusiwa. Karibu bwana.
Basi asante.
Jisikie huru.
Basi kaka pale White Gate, pita kidogo hapa mbele.
Yes.
Na dada pale, pita mbele. Kwanza kabisa hakuna mwalimu wa sanaa, wote ni waelekezaji tu. Hivyo naamini nyinyi sio kwamba mmejifunza leo, mna vipaji, ndio maana mkaa hapa. Basi tutacheza ubunifu. Ubunifu sitaka kuelekeza kwa moja kwa moja. Attention, be serious, double action.
Ankiti, wewe ni mwanaume wa aina gani? Huyu mtoto aliyomo tumboni mwangu ni mtoto wako wewe. Iweje leo unakataa kumlea? Maana yako nini? Wewe si ndio umenilaghai? Wewe umenidanganya mpaka sasa hivi mimi nimefukuzwa shule kwa sababu yako. Alafu sasa hivi nakwambia nina mimba, unaniambia mimba sio yako. Hivi inakuingia akilini Ankiti?
Omaya, hivi nikuelekezeje wewe? Eh? Mimi nimeshakwambia kwamba wazazi hawakutaki, na ndio maana nikaja nikakwambia kwamba hiyo mimba uitoe.
Ankiti, leo wewe unasema mimi nitoe mimba? Je, nikifa na mimi? Wewe sina mwanaume ambaye unasema nikuzalie? Sio wewe Ankiti?
Omaya, lakini jaribu kusikiliza basi.
Ankiti, hii mimba utailea. Iwe wazazi wako wananitaka au hawanitaki. Huyu aliyomo tumboni mwangu ni mtoto wako na hakika utamlea.
Hivi unashindwa kutumia akili? Ha?
Nataka nikuelekeze, unataka nikuelekezeje labda? Sasa nisikilize. Kama unalazimisha huyu mtoto usimtoe, utajua mwenyewe.
Ankiti.
Pause. Relax, cut. Umetisha. Umetisha.
Mmejitahidi teacher. Ongera.
Ya, asante.
Ongera. Lakini ninaposema ongera simaanishi mmefanya vizuri sana, kwa sababu wewe una ujauzito umepewa, alafu mwanaume kakataa, alafu unalazimisha iwe isiwe, lazima ulee. Wewe mchawi, unaloga. Sasa hivyo basi, uigizaji wa sasa hivi teacher, ni hatuhitaji vitu vya kupayuka, sababu kuna bomba, kuna vifaa vya kila aina, sio lazima.
Na
No. Unawaita majirani wajue ulipewa mimba, mbona kutunza usichana wako? Lazima uwe na jinsi ya kumwambia. Kwani hivi ukimfuata mpenzi wako kumwambia baby, hivi kweli ujauzito unakataa? Hasikii, haelewi. Kwa hiyo jamani, tuwe makini katika hilo jambo, lakini naamini tutakuwa sawa tu, tutakuwa sawa tu, naamini tutakuwa sawa. Sasa kingine teacher, mpaka hapa nadhani inatosha, ila kama ningepata ruksa dakika moja ningempandisha mtu mmoja hapa ili tujaribu kutazama kitu fulani hapa.
Haina shida, haina shida.
Haina shida. Basi mkaa kapita mbele. Okay, yes, last pale. Kijana mpita. Teacher, unaweza kuwapa sini?
Naam, naam. Sawa, inawezekana. Hapa mimi nataka mnichezee kitu kimoja. Niliwaambia wasanii ni lazima kwa sasa hivi sanaa inavyotaka, wasanii ni lazima mjue Kiingereza. Sasa Rasta inatakiwa udai pesa yako kwa Kiingereza kwa huyo bwana. Nadhani huyu Rasta amesoma huyu. Hawezi kuniangusha huyu.
Haina shida hata kama
Be serious. Stand by. Double action.
Bro.
Ndio.
Give no, naomba pesa yangu. Nataka pesa yangu. Yaani nimekuja hapa hivi sawa? Sitaki ugomvi wala kitu gani. Nataka hela yangu.
Pause. Pause. Nimesema umdai pesa kwa Kiingereza. Rasta vipi?
Bro.
Naam.
Yaani hapo. Nataka pesa yangu mimi. Sawa? Yaani tusizunguke kote. Sawa? Give me money. Ni mwenye hapa ni mwamba wa Malila. Natamani Marwa Royal G. Hapa Kiingereza kimerara. Haya, chota hela zangu mimi nijikataa. Tusiongee sana. Nisije kuonekana kwamba mimi Marwa Royal sasa hivi napiga bangi. Hicho kitu sitaki. Nataka hela yangu nitoke hapa kwako. Chota mchele.
Wasomi bwana. Hebu tuendelee, maana sijakuelewa bado. Nimesikia mane mane, ila nataka nijue kwamba hiyo mane imebebwa na nini. Hebu kama unaomba basi niombe kwa Kiingereza ulichokianzisha. Mambo ya kunichanganyia lugha mbili kwa wakati mmoja sielewi kabisa. Sasa wewe nataka unyoke moja kwa moja direct, usipinde pinde, yani uniombe la kwa Kiingereza. He, unasemaje?
Mi ndi wewe. Sawa? Give me money. Hasa hivi. Hasa hivi.
Sawa?
Nikwambie kitu na nikushauri pia. Kumbe msanii kuna umuhimu sana kujua Kiingereza kama alivyosema teacher. Sasa kama sijui mi sijui you sijui ni nini, yani mimi hapo sijakuelewa bado, umenikoroga. Kifupi ni kwamba malizia sentence yako, ukiweza tunakupa hela yako.
Sawa, haya fanya hivi, nipe langu mimi niondoke. Maswali ya Kiingereza sitaki. Unaona? Chota mani.
I say, yani hata sikuelewi.
Nachekesha.
Ah, unajua unachokiongea mimi kiukweli yani hata sikuelewi kabisa.
Kiukweli inaonekana yule ni comedian sana.
Huyu Lasi.
Kipaji changu ni kipaji halisi sana.
Comedian.
Lasi ni comedian. Wasanii mimi nadhani kwa leo tuishie hapa, tujiandae tu na location. Baada ya siku mbili nadhani utakuwa ndio muda sahihi, au unasemaje?
Sawa kabisa. Wanavyoona wako vizuri.
Wako vizuri. Sasa umesikia? Mimi nadhani tuende kujiandae kwa ajili ya kazi.
Sawa kabisa. Jamani, nimefurahi, mmenifurahisha sana. Hivyo basi niwatakie tu majukumu mema. Tujiandae na location baada ya siku mbili. Hivyo nawatakieni majukumu mema.
Kuna muda nawaza kukata tamaa, napitia changamoto kutimiza ndoto zangu. Kisa ni sanaa, niliuza mwili wangu nitimize ndoto zangu, nimeambulia malandi. Oh, oh, oh. Oh, sanaa ni kipaji changu, oh, sanaa ndiyo maisha yangu, oh, sanaa maana kipaji changu ni kipaji halisi sana, nitimize ndoto zangu nifike mbali.
Vipi?
Shwari.
Poa.
Fresh.
Unajua nimekupigia simu uje hapa maana kuna kitu nataka nizungumze na wewe. Unajua toka nifike kwenye kundi nimekuja kugundua wewe ni miongoni mwa vijana wenye talent kubwa sana.
Yaani nikwambie, ukiwa na kipaji hakijifichi.
Ni kweli?
Yaani hata ukiwa na kipaji hata walimu lazima wakupende na madirector. Mimi hapa na kipaji kusema ukweli.
Ni kweli, lakini kipaji kisikudanganye. Inatakiwa na mtu ambaye anaweza kutengeneza connection kukutoa eneo moja uliopo kupeleka katika eneo jingine. Mimi kuna kitu nataka tuzungumze. Ndio maana nimekuita hapa. Lakini kama utatimiza ipasavyo, ninakuahidi nitakupambania katika hii movie ambayo tunatarajia kwenda kuifanya. Nitakupa sini nyingi sana ili mradi nihakikishe na kutoa ulipo utambulike hata kimataifa.
Ni kipaji halisi sana.
Da. Nimekuona huko mtoto umependeza nini?
Asante.
Mpenzi wangu mambo?
Poa vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Da, nimekueti muda mrefu. Ulikuwa na changamoto huko?
Nilikuwa na kazi kidogo.
Sasa ile issue ambayo nilikwambia kwamba nitakulipia kuhusu pesa, nimepambana sana, lakini naona kama nimekwama kabisa.
Director, unataka kitu gani mimi nikusaidie? Yaani mimi niko tayari kukusaidia.
Vipi, hautamani kwenda kufanya movie na kina JB?
Yaani hizo ndoto Ndio nilikuwa nazisubiria kufanya na watu wakubwa wakubwa kama hao.
Safi.
Yaani kila siku naomba, Mungu nisaidie mtoto wako kipaji changu kionekane hata kwa watu wakubwa. Yaani kama ni hivyo, niko radhi kukusaidia kila kitu unachotaka. Wewe sema tu.
Vizuri sana. Niliamini wewe ni the best. Na tutaendana katika safari hii ya kuhakikisha tunatimiza ndoto za watu. Unajua mimi nimeshatimiza ndoto zangu long time ago. So nimesha move on. Ndio maana nataka na wewe uhakikishe unatoka hapo ulipo kufika sasa. Sikia. Ishu kubwa.
Ni sawa. Ila unajua siku zinazidi kwenda. Na unajua kabisa huo mchango ambao umesema utakuwa ukamiliki kwa muda mwafaka. Na ukiangalia mimi mwenyewe sina hata kazi. Na nilikuwa nakutegemea wewe hapa.
Lakini Mai, mimi nina wazo. Unaonaje ukaenda kwa kakako ukamshawishi ili akupatie pesa? Sasa sikiliza. Mimi nakuomba uende kwa kakako ukamshawishi ili upate pesa ili ufanye na mimi nikiwa ninahangaika kufanyaje kupata hiyo pesa.
Kati ya kakaangu na wewe, nani ni mpenzi wangu? Eh? Mwanaume mzima unashindwa kutafuta hiyo 50,000 na kushinda. Kale kanyumba ambako unaishi sasa hivi unashindwa kukauza ili tufanikishe. Eh? Mwanaume gani wewe? Unashindwa kujituma. Halafu unashindwa kusimamia nafasi yako kama mwanaume. Eh? Mbona ukinikuta nimesimama na mwanaume unaanza kufoka? Wivu wa nini sasa? Eh?
Nishampata.
Wow. Anaitwa nani vile?
Ile anaitwa Omaya.
Omaya.
Ehe. Afu mbona jirani yangu? Yaani kumbe mchongo rahisi hivyo, yani napita tu kama nakunywa maji.
Oh.
Huo, yani kama niko kwenye mteremko ninaserereka bila kushika breki. Hapa mbona jambo rahisi tu, wewe nipe mchongo nataka kitu gani mimi nikasaundishe mambo yaishe. Hata yani.
Basi namhitaji sasa hivi. Nataka unifuate.
Nikufuatie.
Yaani ulete sasa hivi.
Omaya.
Omaya.
Mapema chapu. Yaani kama ni director, haki ya Mungu ukisema hata nikusaundie kikundi kizima mimi nakusaundishia. Sababu mimi ndo mnyama. Yaani ukisikia wale watu wanyama kwenye kundi.
Unajua sisi madirector na hivyo vitu ni pacha.
Kumbe utakuwa rafiki yangu director. Haki ya Mungu nimepata director rafiki.
Sio rafiki tu wa kukufikisha eneo ambalo ulikuwa utarajii mpaka na wazazi wako. Mfanye hivyo.
Ila director ulivyoanza kusema.
Fanya hivyo, fanya hivyo.
Yaani wakuni ila sio mbaya kwa sababu director hapingwi.
Fanya hivyo. Fanya hivyo.
Hapingwi director.
Wewe ukinipinga basi.
Unaweza kushangaa nifanyia collab na hata nchi za nje kule, nafanya collab na kina Salman Khan. Yaani nikitoboa. Swala la kwanza sifanyi collab Tanzania, China, India, Marekani.
Mwezi ujao Kram unafanya naye kazi. Nenda basi unifuatie sasa.
Haina shida.
Yes. Hapa nimepata kitu. Simba mzima nikoswe nyama we, subu.
Alafu unakuwa na mawivu wivu ya kijinga jinga. Mbona jana umenikuta na yule kijana ukaanza kufoka? Kicho kufanya ukaanza kufoka ni kitu gani? Aya sasa, unataka nikadange sasa ili nipate hiyo hela kwenda location. Eh?
Mbona ni matusi sasa? Kumbuka hapa tupo kwa watu na hapa ni barabarani. Sasa unavyokuwa unafoka unakosea. Hivi kukosa 50,000 tu ndo chanzo ya kuongea kiasi hicho? Unashinda hata kutumia hata kunistiri tu mimi.
Mimi sitaki kusikia chochote hapa. Mimi ninachohitaji, fanya ufanyavyo, sijui utafanyeje, ila niipate hiyo 50,000. Siwezi kukatisha ndoto zangu kwa sababu wewe.
Unakosea. Sasa nimekwama. Vingapi nimekusaidia wewe? Eh? Kukosa 50,000 tu ndo yamekuwa maneno kiasi hicho. Unakosea bana. Hata kama nimekwama lakini ungekuja hata kunituliza kunipa moyo. Sasa unapokuwa unafokea una maana gani sasa? Sasa nimekwama lakini sio kunifokea hivyo bana. Unakosea.
Kuna muda nawaza kukata tamaa, napitia changamoto kutimiza ndoto zangu. Kisa ni sanaa, niliuza mwili wangu nitimize ndoto zangu, nimeambulia
Director.
Unanichanganya.
Chafu, ndani chafu.
Yaani unatokea huku unaingilia huku.
Singia nyingi, yaani kitatu cha kwangu.
Basi karibu.
Huyu ndo Maya.
Sasa sikia. Wewe nenda takucheki.
Utanicheki.
Haya wewe nenda tu nitakupigia simu. Yep.
Na huyu ndo Omaya Gang.
Basi.
Baba.
Basi wewe nitakupigia simu.
Haina shida.
Haya.
Haina shida.
Haya.
Ngoja nijitoe kama nilikuwepo au kumbe sipo. Haina noma.
Haya.
Ah, director. Wewe ni mtu kati ya
Ndoto zangu kisa ni sanaa.
Habari Maya.
Nzuri.
Samahani kwa usumbufu. Mimi hapa nimekuita na jambo moja tu.
Jambo gani?
Unajua Maya, wewe ni miongoni mwa mabinti wenye vipaji sana katika kundi lenu hili, na nimeumia sana baada tu ya kukuona ukiperform pale katika mazoezi, kwamba kwa nini wewe bado upo huku? Sasa nimekuja kugundua kuna kitu kimoja mnakikosa nyinyi, support. Support ndio mnaikosa. Hivyo basi nataka kitu kimoja. Unataka kuniambia wewe huna ndoto za kufika mbali?
Nina ndoto hizo na ndio matarajio yangu.
Na mimi unatamani kukutana na wasanii wakubwa wakubwa wa kike na wa kiume ili kukamilisha ndoto yako. Sasa hiyo njia ipo kwangu.
Ipo kwako? Sijaelewa. Ipo kwako kiaje?
Unajua mimi ni director ninayefahamiana na watu wakubwa sana. Lakini ukiacha kufahamiana, mimi ni miongoni mwa madirector wanaofanya kazi bora sana. Hivyo basi nikaribie ili uifikie nchi ya ahadi. Itakuwa virahisi wewe kufanya kazi kubwa za kimataifa. Kuna movie ambayo tunaelekea kuifanya sasa. Nataka nikupendelee wewe.
Kweli?
Ya, upate simu nyingi.
Mimi nitafurahi sana, nitashukuru sana ukinipa nafasi.
Ya, unajua support ni muhimu sana kwa wote. Na labda tu nikukumbushe kitu kimoja.
Kitu gani?
Nataka uwe karibu na mimi ili tuafikie malengo.
Mimi bado sijakuelewa vizuri. Niwe karibu na wewe kiaje?
Hivyo nadhani unaweza kufanikiwa kama hautokuwa karibu na watu wenye mafanikio.
Hapana.
Na unaamini katika safari huwezi fika peke yako mpaka uwe na wenzako.
Ni kweli.
Sasa mwenzako ni mimi.
Labda tuende kwenye point, unamaanisha nini? Maana unavyosema mwenzangu ni wewe, bado nakuwa sijakuelewa vizuri.
Unajua Maya, ukiacha kipaji ulichonacho, lakini pia wewe ni mwanamke mzuri, ni cast ambao kwenye movie za sasa tunakuhitaji. Sasa cast haiwezi kwenda kuchezewa na watu wengine katika movie ikiwa watu wanaokuelekeza kucheza zile movie hawajachezea cast. Are you together? Umeelewana? Yaani inamaanisha hivi, wewe ni cast nzuri sana, lakini hatuwezi kuruhusu uende ukachezewe kwenye movie, yaani katika scene ya kuchezewa kwenye movie, kabla ya watu wanaokupa sini za kuchezewa kwenye movie hamjafanya ushirikiano nao.
Lakini kama na ushirikiano, si tunashirikiana na wenzangu tukiwa stage.
Namaanisha kitu kimoja, Omaya. Nachokitaka mimi Omaya, Nataka uwe mtu wangu kipindi hiki ambacho utakuwa huku, ili na mimi nipambane kukutimizia ndoto zako.
Director, kwani hauwezi kunisaidia bila mimi kukupa rushwa ya ngono? Mimi nilikuwa naomba tu unisaidie kama inawezekana. Unisaidie tu niweze kutimiza ndoto zangu, lakini sio lazima mimi nifanye mapenzi na wewe, au sioni maana ya mimi kuwa mpenzi wako.
Najua huwezi ukaiona maana kwa sababu hauna malengo, ila kila mwenye malengo lazima ayafie malengo yake kwa njia yote ile. Ngoja nikwambie kitu kimoja kabla hujazungumza. Hakuna tajiri yote duniani, hakuna mtu yote mwenye mafanikio duniani anaweza kufanikiwa pasipo kafara. Lazima utoe kafara. Sio?
Lakini sio kafara ya mwili wangu.
Hivi nadhani kati ya mwili wako na kuwa mtoto ni kipi kikubwa?
Mimi nilikuwa naomba tu unisaidie kama inawezekana. Nisaidie nitimize ndoto zangu. Angalau hata unisaidie kama dada yako. Kwanza mimi nakuheshimu sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie tu, maana sanaa ni kitu ambacho nakipenda sana. Lakini siko tayari.
Omaya, Omaya, sikiliza. Acha uoga, ni mtoto wa kike. Hii safari ya sanaa huwezi ukafikia malengo hivi hivi. Toa hongo kidogo, trafiki kuachie.
Hapana. Mimi siko tayari kwa hilo. Mimi najua nyie kazi yenu nyie madirector ni kutusaidia sisi tuweze kufikia ndoto zetu. Mimi siko tayari.
Ngoja nikwambie kitu kimoja kwanza. Sasa mbona unakataa isikuguse?
Au usiniguse.
Kwa sababu gani?
Unajua mwanzo umeanza vizuri sana. Kwa sababu umeanza unasema unataka unisaidie, lakini hatimaye umeharibu. Mimi siko tayari kuwa na wewe. Alafu kwanza kama hiki ndo ningejua umenitia hapa, nisingekuja. Siko tayari mimi kutoa mwili wangu ili eti nitimize ndoto zangu. Yaani kwa hilo siko tayari. Tena kama ni ndoto ni bora zife tu, lakini sio mimi niwe mpenzi wako au nifanye mapenzi na wewe ili niweze kutimiza ndoto zangu. Kwa hilo siko tayari.
Sasa hapo unakosea, hapo unakosea. Ujue hata Mungu humsaidia mtu kupitia mtu au kitu,
Lakini sio kwa upande wa mwili wangu kama mimi eti nikupe rushwa ya ngono wewe ndio uweze kunisaidia.
lakini usio mwili wako. Hiyo ni zawadi yetu sisi, lakini mimi naichukua zawadi yangu, yani katika ubavu tuliowapa enzi zile, ndio nataka nichukue kama malipo yangu, lakini nataka nikusaidie pia katika ndoto zako.
Unajua director, nilikuwa nakuheshimu sana. Lakini kitu nilichokuja kugundua, wewe una akili. Tena nitawaambia wanakundi wenzangu, achana na mimi, wewe una tamaa zako.
Kuna muda nawaza kukata tamaa, napitia changamoto kutimiza ndoto zangu.
Mimi sina akili, pia ananichukulieje mimi?
Unajua director, nilikuwa nakuheshimu sana. Lakini kitu nilichokuja kugundua, wewe una akili. Tena nitawaambia wanakundi wenzangu, achana na mimi, wewe una tamaa zako.
Kuna muda nawaza kukata tamaa, napitia changamoto kutimiza ndoto zangu.
Mimi sina akili, pia ananichukulieje mimi?
Oh sana, mana kipaji changu ni kipaji halisi sana.
Wewe Maya, shoga yangu. Njoo hapa mara moja. Asante mambo. Asante za hapa. Asante. Shoga yangu, ninaombea, nimekuletea umbea moto moto. Tena sio umbea tu, nimeleta ubuyu.
Kama kawaida yako. Haya, nipe huo mbe.
Nimekuletea umbea. Nilikuwa na pita pita zangu tu huko, nikakutana na Mazi. Nasikia kakako anakupambania sana. Na sio kidogo, anakupambania sana.
Ananipambania.
Sasa kakako nasikia ni mkabaji, anakaa ili apate pesa ya kuja kukusaidia wewe.
Vipi?
Safi. Samahani director, mimi nilikuwa na shida. Shida yangu mimi nilikuwa nahitaji unisaidie mchango ili niweze kwenda kushuti.
Kwani hakuna namna nyingine yote unaweza kufanya au kuzungumza na uongozi wakakusaidia ukaweza kushuti?
Yaani mpaka sasa hivi kiufupi sina namna yote ya kufanya. Yaani sina pesa yoyote ile. Na naamini wewe ni director unaweza ukanisaidia. Na ndio maana nimekufuata. Sijui utanisaidieje.
Unajua ni kweli hujakosea. Kuna namna naweza kukusaidia naamini, kwa sababu nikikutazama ni mzuri, una sauti nzuri, pia ni cast ambayo kwenye hii movie inahitajika, muhimu sana. Ila sasa kumwingilia majukumu mwalimu wenu kidogo inaniwia ngumu, lakini kwa ajili yako wacha ni force.
Hivi unalijua hilo?
So kweli.
Nasikia maana kaba mtu kamwibia kibegi kachukua 50,000 kakuletea shoga yangu.
Hivi una uhakika na hayo unayosema?
Na uhakika maana sio mmoja tu aliniambia, ni kama wawili watatu.
Maana mi hata siamini. Bye sawa shoga yangu. Asante kwa taarifa. Talifanyia kazi hizi.
Shoga yangu kwa heri, mimi ndo naenda hivyo maana umbea nishakuletea.
Haya maya tupo.
Hakusapota, nataka rushwa ya ngono. Shout it to my brother, unaniunga mkono. Naibu na kabu napiga roba nipate pesa ya promo. Sana tulipe nasi tuwe kama kina JB, Uopa, Uwoya au kama PhD.
Ni aibu sana kuukosa wewe katika movie. Labda tu kitu kimoja nikwambie. Siku ya kwanza nafika tu, nilipokutazama wewe nikaona ni miongoni mwa cast ambayo inahitajika sana kwa upande wangu, lakini pia una kipaji kikubwa. Hivyo basi, una shida kweli, unataka nikusaidie. Je, nitakapokusaidia na wewe utanisaidia?
Kitu gani?
Nitakutengenezea mfumo kwenye hii movie inayofuata. Wewe ndio utakuwa mhusika mkuu kwa upande wa watoto wa kike. Upo tayari? Upo tayari eh?
Yeah.
Usihofu. Nitakulipia mchango, nitagharamikia gharama zote location, chakula, usafiri na chochote utakachokitaka nitakulipia, kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu muhimu sana. Ila tu kama na mimi utakubali kunipa company kwa kipindi hichi ambacho tutakuwa location, lakini pia baada ya kutoka na maisha mengine yanaendelea.
Niko tayari.
Ha? Basi hakuna shida, lakini kumbuka kusaidiwa kulipa fadhila. Sio tumeelewana hapo? Lakini pia iwe siri. Hakikisha nini?
Siri.
Basi tumemaliza. Tapambana.
Oya sisteri, vipi?
Safi.
Msosi tayari?
Msosi?
Ya. Vipi? Mbona sikuelewi? Naona kama ni ile mawazo sana. Nini shida sisteri?
Msosi tayari. Alafu kaka, ile hela uliolipa jana ulitoa wapi?
Sasa ile mihela mimi si nimeforce mazingira nikuletea wewe ili kufanya mambo yako bana.
Umeforce mazingira, si ndio?
Ndio.
Hivi kaka, unaforce mazingira kunipatia mimi pesa ambayo umeiba? Hiyo pesa si umekaba mtu ndo kaniletea mimi? Hivi ngoja nikuulize swali.
Najua ndio unanipambania na unapambana ili mimi niweze kutimiza ndoto zangu, lakini njia unaitumia wewe unakosea. Kwa sababu ngoja nikuulize, hivi wewe ungekamatwa huko ukapigwa ukafa, mimi ningejisikiaje? Au unahisi mimi yeye ingenisaidia? Kakaangu unakosea sana, kwa sababu huyo mtu ambaye unamdhulumu na yeye huwezi jua alikuwa na shida gani, au hiyo hela alikuwa anaipeleka kuifanyia nini. Umemdhulumu mtu kwa ajili yangu mimi. Hivi unafikiri wewe utakapopigwa huko ukafa, mimi nitabaki na nani? Au nani mimi ambaye atanisaidia? Nani ambaye ataendelea kunipambania hapa nyumbani? Kwa sababu msaada wangu mimi ni wewe. Unafikiria mimi nitaishi na nani? Sinakuuliza. Unapambana, unadhulumu mtu. Kakaangu unanikosea sana. Na hii tabia sijaipenda na sitaki tena ijirudie. Sitaki tena kusikia.
Ni sawa sisteri, lakini tuko tambue kitu kimoja. Mimi napambana yote kwa ajili yako. Nafanya yote ili wewe uweze kufanikisha ndoto zako. Na imani kabisa kwamba sistangu wewe una kipaji. Na ninajua kabisa wewe ukipata nafasi lazima ufanye vizuri. Umeona? Ndio maana unaona paka nafikia hatua naiba ili mdogo wangu wewe uweze kutimiza ndoto zako. Labda nikwambie kitu sistangu. Yaani kwa ajili yako wewe mimi niko tayari kupambana na kitu chochote kile. Ikiwezekana hata serikali na uwezo wa kupambana nayo ili wewe uweze kutimiza ndoto zako. Lakini kama utaona mimi ninazingua fresh.
Kuna muda nawaza kukata tamaa, napitia changamoto kutimiza ndoto zangu. Kisa ni sanaa, niliuza mwili wangu nitimize ndoto zangu, nimeambulia malandi oh.
Wasanii, nadhani nisipoteze muda niende kwenye point. Kiukweli nimepata kipindi kigumu sana katika kuchagua main character wa kike kwa sababu kumekuwa na changamoto, wote wanafanya vizuri, lakini sasa sitaki mimi nionekane nimependelea. Nataka mdogo wangu Neema na dada Omaya, kuna sini ambayo wanatakiwa waicheze hapo stage ili tuchague nani atastahili kucheza main character. Kwa hiyo mimi nisiwe mwongeaji sana, nitaomba mpande stage niwapatie sini na script tuone, muonyeshe uwezo wenu. Atakayefanya vizuri nadhani ndo atakuwa main character, si ndio hivyo kaka? Au mnasemaje wasanii?
Ndio hivyo kabisa, ndio hivyo.
Sawa kabisa. Nafikiri tusipoteze muda. Au wewe ulikuwa unasemaje?
Nadhani anze Omaya.
Sio kwamba anze.
Na yoyote yoyote.
Okay, sawa. Tunaomba dada Neema panda stage. Wewe hapa Neema, nataka unichezee sini moja vizuri zaidi, kwa sababu wewe sasa hivi upo katika mashindano. Ukifanya vizuri, wewe ndio utaibeba hiyo sini au utakuwa main character katika upande wa wanawake. Ni kwamba upo sokoni, sijui unachagua chagua nyanya, nguo, ghafla simu inaita, unapokea taarifa ya msiba, mtu wako umpendaye zaidi katika hii dunia amepoteza maisha, yani amefariki. Sijui utacheza nini, lakini kazi kwako. Stand by, action.
Hello? Nini? Mama amekufa?
Pause. Cut off. Kaka. Sasa sijui ni jaji sasa hivi, maana naona kama vile nachelewa.
Mimi naona pande mwingine.
Pande mwingine.
Omaya stage. Oh. Sini ni ile ile. Hapo unapambania ndoto yako. Kwa hiyo basi, ukicheza vizuri nafasi ni yako, ukiharibu sitotaka lawama. Kwa hiyo pambania ndoto yako, huu ni wakati wako. Sini ni ile ile, narudia. Be serious. Mnakosea mnapopiga makofi mtu hajacheza, mnanichanganya. Action.
Bei gani hapo? Ah, hiyo ya pembeni. Pembeni hapo kidogo. Eh. Ah, bana punguza. Mbona bei kubwa? Na hii hapa. Hamna, lakini hiyo ilikuwa nzuri zaidi. Eh. Hebu subiri kwanza. Hello. Eh, ndo mimi Omaya. Kwamba kaka kafanyeje? Amepata ajali ya gari? Amefariki hapo hapo? Hapana. Haiwezi kuwa.
Pause. Stop. Kamera sogea. Huu ni muda wa hafu yetu sasa, tuanze kumjaji kidogo. Safi kabisa. Sasa unajua mtu akifanya vizuri kiukweli lazima asifiwe. Kwanza naanza kumjaji huyu dada wa kwanza. Kwanza akapokea taarifa, huyu dada ana kipaji sana. Huyu atafika mbali huyu. Huyu lazima afike mbali. Kwa sababu kwanza taarifa anaipokea, wewe mwenyewe mtazamaji unajikuta uko kwenye hisia kama kweli wote mmepatwa na ule msiba. Kwa hiyo big talent. Kwa hiyo nakuona mbali na hii movie, hii kanda ya ziwa yote sijaona mtu mwenye kipaji kama huyu dada. Nimezunguka kwenye mavikundi yote, wamekalia upumbavu tu. Huyu ndo msanii. Kiukweli nimefurahia sana na najiona sasa mwalimu, kazi yangu naifanya vizuri. Msanii kaiva, msanii nimepika, amepikika. Huyu ni msanii ambaye mimi ndiyo msanii pekee ambaye kwenye hili kundi ananifurahisha sana, amefanya vizuri sana. Ila naomba nirejee kwa atakayeshuti na director wa hii movie. Kaka, kwa story ulivyoiona, naomba nikukabidhi huyu.
Nadhani kipindi hiki ndio kipindi kilikuwa cha mwisho kuhakikisha tunapitia masahisho ya mazoezi ya wasanii, kuhakikisha tunaenda location. Masahisho watu waliokuwa wamebaki ilikuwa ni hawa wawili. Hivyo basi naona sasa turejee kwenye story.
Yeah.
Unajua siku zote lazima tutambue mtu haichagui sini, ila sini ndio inamchagua mtu. Maudhui ya sini ndiyo yanamchagua mtu. Sini inataka mtu aweje. Mimi kama director ambaye natakiwa ni shoot movie hii ili ifikie kidogo hata level za kimataifa, basi kwa hawa, huyu alikuwa sokoni na amejitahidi kulia, lakini amelia kwa sauti kubwa sana, kitendo ambacho international level Na kama ikitokea unalia kwa sauti kubwa, ni kosa kubwa sana. Movie haiwezi kaenda kokote. Trust me. Believe me. Narudia. Huyu nani? Neema. Neema amepokea kwa utulivu bila kelele wala kuyumbayumba. Hakucheza kutoka kwenye frame ya kamera. Eh? Siwezi kufanya kazi na binti ambaye hana nidhamu. Siwezi. Sababu Neema ka perform vizuri, kuna mdada hapo ka perform vizuri, kuna wengine hawajafika leo. Kwa hivyo basi siwezi. Eh? Tena kama mnahisi kwamba sipo serious, basi mchukueni nani ili muamini mimi, namaanisha siwezi kufanya kazi na mtu ambaye hana nidhamu.
Hapana, hapana, shika shika kaka, shika kaka.
Eh? Hey, unajua ifike kipindi kila mtu atunze heshima yake na kazi yake.
Hamna. Ebana, nisikilizeni kwa makini. Hatuwezi kucancel project kwa sababu ya mtu mmoja. Yaani mimi siwezi kuahirisha mipango ya kwenda kushuti kwa sababu ya mtu mmoja kakosa nidhamu. Ha? Omaya, wewe umekosa nidhamu. Kilichokuponza wewe ni heshima. Kwa hiyo basi, kwa jinsi tulivyojiandaa kwa muda mrefu, hatuwezi tuahirishe kwa sababu ya mtu mmoja. Bana Omaya, toka.
Omaya, si utoke. Haya, nipe papa sinivae sasa. Ili nikibana navunja moja kwa moja mle mle.
Lakini mume wangu unakosea.
Nishakwambia mara ngapi kuuliza mimi mume wako? Mimi ni mume wako.
Oh, sana. Mana kipaji changu ni kipaji halisi sana.
Kama mnahisi kwamba sipo serious, basi mchukueni nani ili muamini mimi, namaanisha siwezi kufanya kazi na mtu ambaye hana nidhamu.
Hapana, hapana, shika shika kaka, shika kaka.
Eh? Hey, unajua ifike kipindi kila mtu atunze heshima yake na kazi yake.
Hamna. Ebana, nisikilizeni kwa makini. Hatuwezi kucancel project kwa sababu ya mtu mmoja. Yaani mimi siwezi kuahirisha mipango ya kwenda kushuti kwa sababu ya mtu mmoja kakosa nidhamu. Ha? Omaya, wewe umekosa nidhamu. Kilichokuponza wewe ni heshima. Kwa hiyo basi, kwa jinsi tulivyojiandaa kwa muda mrefu, hatuwezi tuahirishe kwa sababu ya mtu mmoja. Bana Omaya, toka.
Omaya, si utoke.
Omaya, toka, utatuharibia. Tuna kikao kidogo hapa.
Toka bana, ticha ameshasema
Muda nawaza
Bana Omaya, toka.
utoke.
kukata tamaa, napitia changamoto kutimiza ndoto zangu. Kisa ni sanaa, niliuza mwili wangu nitimize ndoto zangu, nimeambulia malandi. Oh, oh, oh. Oh, sanaa.
Ni kweli kabisa. Wasanii nadhani hili mmeliona. Wewe ukikosa nidhamu lazima hautofanikiwa. Heshima ndio msingi wako. Kwa hiyo mlichokiona kimejitokeza ni kweli, amekosa nidhamu. Kwa hiyo mimi sina huruma na yeye. Ni kweli. Kwa hiyo turejee kwenye point, ni kwamba sina mengi, nyinyi mliobaki ndio mmechaguliwa kuingia kwenye hii project ya kwenda kushoot movie. Kwa hiyo kesho asubuhi sana mapema unatakiwa uwahi kwa ajili ya kuingia location tuanze kushuti. Kwa hiyo
Nadhani kingine Jaipa ndio hivi.
Niko hapa.
Jaipa jiweke sawa. Ka fresh, lakini Marwa nani yule ni Kiti aketi.
akiti.
Yes, aketi. Lakini pia wengine
Yeah.
mjiandae sawa sawa kabisa. Lakini hapa naomba tubaki na huyu ambaye ni mhusika mkuu. Nitabaki naye kidogo kwa ajili ya maelekezo fulani.
Ah, sawa.
Neema kidogo tunaomba kwa ajili ya kumwelekeza script ya mwisho.
Haina shida. Wengine jamani, mnaweza kwenda kujiandaa.
Nilipe tu, mimi nataka unilipe tu. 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 Poteza wangu muda, shule nikavuruga, umekuwa msaliti.
Nadhani umeona. Nilikwambia sishindwi kitu. Na siku zote mpe mtihani yoyote mnyama yoyote, haswa chui au tiger, hawezi akaferi katika mtihani. Nadhani umeona nilichokuahidi ndicho nimekitekeleza.
Na kwa namna yote ile ukiacha tu nilichokuahidi, lakini pia wewe ni miongoni mwa watu wenye vipaji. Hata kulia pale umelia vizuri sana, hujapiga kelele sana. Inaonekana hata sauti zingine kunakohitajika kulia una sauti chini zaidi hapo, kwa hiyo huwezi kuleta shida. Sasa hivyo namaanisha hivi, kwa kuwa nimetimiza ahadi yangu, na sio hapo tu, baada ya kushuti nitafanya utaratibu wote, tutoke hapo nikupeleke Dar es Salaam ukafanye kazi hata na Johawi wa Kanumba na wengineo. Hivyo sasa inatakiwa leo uje geto jioni. Ahadi yangu nimetekeleza. Kifupi, naweza kufanya vyovyote vile ninavyoweza. Kama huwezi kufika, naweza kucancel kwa dakika moja nikiweka mwingine. Ya, unasemaje?
Sawa, nitakuja.
Safi sana. Unajua nimefurahi sana kwa kweli. Na kitu kingine, labda tu wewe unajua kucheza na fursa, hivyo basi utafikia malengo. Tunaweza kuondoka.
Oh sana, mana kipaji changu ni kipaji halisi sana.
Sikiza nikwambie kitu sister. Sawa.
Kukata tamaa,
Kwenye maisha hakuna dhambi kubwa kama kukata tamaa.
napitia changamoto kutimiza ndoto zangu
Unatakiwa uipambanie ndoto yako. Yaani kwa ajili yako wewe, mimi niko tayari kupambana na kitu chochote kile. Ikiwezekana na serikali na uwezo kupambana nayo ili wewe uweze kutimiza ndoto zako.
za mwili wangu nitimize ndoto zangu, nimeambulia maradhi.
Hatuwezi kucancel project kwa sababu ya mtu mmoja. Omaya, wewe umekosa nidhamu kwa sababu ya mtu mmoja. Bana Omaya, toka.
Oh sana, ni kipaji changu.
Omaya, si utoke.
Oh sana, oh sana, mana kipaji changu ni kipaji halisi sana.
Nilipe tu mimi nataka unilipe tu. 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 Poteza wangu muda, shule nikavuluga, umekuwa msaliti Yuda, hadi najuta ni mpakani hii sana nye acheni tu mimi nalewa till I die. Mewekeza pesa mingi haijanilipa bado naidai. Toka niko skuli na upepo ila sivumi, shagombana na wazazi wakiamini ni huni. Changamoto za sanaa usichukulia kawaida, kama unabishi muuliza tachozi rider. Sometimes not sleep, tunakesha location. Dadu ukileta mgomo, sponsor hakusapota, nataka rushwa ya ngono. Shout it to my brother, unaniunga mkono.
Director Khan, unaweza ukaniambia vile vidonge vya nini ndani?
Vidonge vipi baby?
Hivyo kwenye kopo ni vya nini?
Unajua kila nyumba lazima uhakikishe una Panado, paracetamol, kuhakikisha kutuliza mafua yapo. Sasa nikose hata vidonge. Siugui mimi au?
Unataka kuniona mimi mtoto mdogo sana eti? Vile vidonge mimi navijua. Vidonge vile ni vya ukimwi. Kwa nini hukuniambia kama umeathirika? Eh? Hivyo kaka, mbona huna huruma wewe? Unafikiri mimi nitaweka wapi uso wangu? Kaka ananitegemea. Tumeachwa wawili tu mimi na kaka yangu ananitegemea. Kwa ameamua kukatisha ndoto zangu. Kaka yangu ananitegemea.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani unafoka sana, unazungumza sana. Yaani mimi nikajua unatoa machozi kwa kukumbukia kitu ambacho kimetendeka chumbani. Yaani kumbe unapiga kelele kwa sababu ya vitu vya kipuzi. Ukimwi. Wewe ndio wa kwanza au mimi ndio wa kwanza? Haya, mimi niliupata hapa. Nienda kuchimba. Eh? Nilichimba. Haya, huyo kakako mara kutegemea na mamako mara kutegemea. Haya, hawana miguu. Sasa sikia kitu kimoja. Kila kitu kinahitaji gharama. Hakuna unaweza fanikiwa pasipo kutoa damu yoyote ile. Sasa wewe hujatoa damu, mshukuru Mungu. Wengine wanaoa watoto, lakini wewe hata mtoto wala hujaoa na bado mpya kabisa. Mbona mimi nipo hivi? Mimi mpuzi? Anakuuliza mimi mjinga?
Alafu usichokijua, wakati mechi inaendelea nimetumia mfumo wa 442, mfumo wa kujizuia. Hakuna chochote kilichotokea kwako. Uelewe nini wewe?
Uongo wewe.
Kisa ni sanaa, niliuza mwili wangu nitimize ndoto zangu, nimeambulia maradhi. Oh, oh, oh. Oh, sanaa ni kipaji changu.
Nilipe tu mimi nataka unilipe tu. Nilipe tu mimi nataka unilipe tu.
Wewe.
Nilipe.
Mbona kama vile upo sawa? Eh?
Kaka, mimi hapa
Sasa mimi hapa nitoke shida, nitoke.
nimeenda kupima, nimekutwa nimeathirika.
Mayo. Tayari. Nilikwambia kuwa unaenda kwenye mapumbavu yako, uache. Ona sasa uweza kana kwa kajikoro, kapitiu. Hivi wewe ni mdogo wangu na mjikoro wako sawa msibitali. Wewe nilikwambiaje kwenye mapumbavu yako kuwa unaenda? Hivi mbona yani wengine madada zako wote wana heshima, banemero balole ba Monica, bakakesha mpaka watu tanase. Wewe husikia kile unachoambiwa. Ona sasa tayari umeshaathirika. Hivi wewe mimi mama nitamwambiaje? Na kongoleke kongi kona loko nangaka kwa maraya. Eh? Nakuuliza wewe. Nisikilize nikwambie. Urecha umukaburi urejiyene. Nilikuzuia kuenda kwenye mapumbavu yako lakini utanikwile. Sasa nisikilize. Hakuna cha kunywa shitonge. Uche, tukuteke. Unaudindirigwa mtu kwako, unaudindirigwa. Usikiaje kabisa. Nilikuzuia vizuri kabisa usiende kwenye mapumbavu yako. Ukisema kuna mbao usini nikakuzuia. Ona sasa tayari. Yao unakuwa kikoro. Ukoyera nako. Ulikuwa unasema uwe star, uwe star. Nikakwambia ustar wa cheni Marekani akakoyeta kuchina hibabuji na urembo.